Vipi mzee, mbona umenitisha?
Chini ya ulinzi.
Acha masiara bwana.
Sio masiara. Mimi ni mwizi. Jambazi tena ngangari. Ni mwizi wa kutumia silaha kali.
Tando unaiba mchana hivyo, ni mtaani kabisa.
Wewe umesikia hamna sehemu sijaiba, hamna huu mtaa nijui, lakini nitaka na wewe nikuibie. Sema leo mbinu za kuiba zimeniisha. Mimi nitapeli na naongea kabisa mbele za watu siogopi.
Wewe tapeli.
Nitapeli.
Unatoka nyumbani unamwaga waifu kabisa kwamba naenda ofisini kutapeli.
Yaani mimi niwe na wife. Wana wife ni utoto. Mimi nadandia wake za watu. Na walamba. Unasikia mke wa mtu sumu. Mimi mpaka siku ni prove hivi pa. Naona hapa mimi hapa mafuta hayo hapo. Ndio nitami. Utoto ule ni ideology tu amejiwekea watu kichwani eti mke wa mtu sumu.
Ni mafuta gani sasa, petroli au haya mengine ya watoto?
Nakwambieje mimi chochote yani siogopi. Mimi mtu namwangalia hivi pa napita nao. Kuoa utoto.
Haya. Kwa hiyo unatoka basi unatoka nyumbani unaaga watoto sasa kwamba wanangu naenda kazini, ndo kazi ya utapeli.
Bwana wewe, nakwambieje kuwa na watoto ni utoto. Kataa mimba. Yaani kwanza ukishasikia mwanamke, kwanza mimi ujue ni hivyo mtundo, tu natumia kabla na baada ya tendo. Na mwanamke bahati mbaya akipata mimba na ikataa mimba. Nasubiri hapa mtoto akikua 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 akikua, akifikisha nikisha amesha amejitambua, amekuwa na hela kama Saidi Lugumi, ndo namfuata. Ha, Saidi Lugumi, I'm your daddy. Wewe huitwi Saidi Lugumi, unaitwa Saidi Mpimbwe. Na kabadilisha pepa kajina. Sasa kijana, you can be rich before 40. Najua 30 ushagonga. Kwa hapa nakuhamishia uwe tajiri kabla ya miaka 40.
Wewe mbona umefeli?
Nimefeli. Hivi unahisi nina maisha ya kawaida hutu tunavyovaa hivi matajiri? Matajiri ndo tunavaa hivi. Hatupendi sana kukaa kujionesha. Sikiza nakupa mbinu.
Hata tajiri ndo utembee na kabisibisi haka kweli tajiri.
Sio bisibisi, sema silaha kali.
Haya, tajiri ndo utembee na silaha kali.
Silaha kali hapa. Sasa sikiza nakupa mbinu. Unaweza kuwa tajiri kama utasikiliza. Sawa? Hii hapa mbinu nakupa. Tunaenda kwenye nyumba za watu kuiba. Sawa?
Unaenda au wewe unaenda?
Tuna na kuagiza kijana wangu, ninachohitaji ni ujasiri wako tu. Nahitaji tu yani ujasiri wako, ujasiri tu. Only that. Tunaibia watu vitu tunaenda kuuza. Tunaibia watu tunauza. Mpaka tunapata jina kubwa, wezi nambari moja Tanzania. Mimi na wewe. Kwa nahitaji ujasiri wako. Nitakaa sehemu nasuka plani, sehemu gani kuna nguo kali, kwanza nguo utoto. Uza kiatu. Wapi kwa viatu? Pita maeneo mbalimbali ya kidini, pitia viatu. Mimi nasuka plani.
Sasa ndugu yangu, wewe kama una plani hizo za kwamba mimi nipite sijui sehemu sijui ni msikitini nikute watu wamevua viatu msikitini nipite navyo sijui nipite.
Useme msikiti, sema nyumba za ibada.
Sasa si una maana gani sasa kama ni issue ni
Utakorofisha watu. Sasa wewe tunaiba ile sehemu.
ndo nasema kama basi sawa, ndo nasema kama umeamua kusema kwamba niibe, mimi niibe.
Iheshimu basi. Okay.
Unanihitaji mimi au ujasiri wangu?
Na kuhitaji wewe na ujasiri wako. Mimi nakuwa kama Money Heist Professor. La Casa de Papel, mimi nakaa sehemu nachola ramani, nakucholea ramani nzima, nakucholea ramani nzima.
Kwa
Ukiiba pale unaleta, tunagawana.
kwenye hizo nyumba za watu unaingia wewe na mimi au wewe na ujasiri wangu?
Bwana, unaingia. Mbona unaita tena utoto jamani? Sasa mimi ningie kufanya nini? Yaani umri nianze kuiba tena.
Asi ndo master plan.
Master plan ndo nakaa sehemu chumbani najificha. Na sharti ni moja, kutokutajana.
Utakuta kutaja leo utanitaja utakuwa umeshikwa au si ninakuwa mimi kule.
Ehe, ndio hivyo asema kwa hapo ukikamatwa wewe hunitaji.
Alafu kingine hivyo viatu tunavyoenda kuiba saizi, eti tumuibie mtu viatu tumuuzie, ni nani ananunua viatu? Kiatu used eti viatu.
Hebu nikukabidhi silaha hapa.
Ndo nakuulizeje kabla hujanikabidhi huu ujinga. Nakwambiaje saizi viatu hivyo ambavyo tumuibie mtu wakati kuna watu wanaagiza viatu Uturuki, wanaagiza viatu vinatoka huko vinaletwa hapa vinauzwa kwa bei rahisi. Nisikilize kwanza, sio jamani, sio magharama.
Tupitie magharama hayo yote.
Nimekwambiaje hapo Mlimani City, sawa, kuna duka linaitwa Flow. Hata kama ni wewe unaenda pale, viatu ni bei rahisi.
Kwa tukaibe dukani. Okay.
Viatu vinapatikana pale vya aina zote, viatu vya kike, viatu vya kiume vinapatikana pale Flow.
Okay. Sawa. I like your plan. Hiyo plan ni nzuri. Tukaibe hapo.
Sio kuiba hapo.
Sawa.
Unaibeje viatu? Nimekwambia ni affordable. Viatu vinapatikana kwa bei rahisi.
Floor, Mlimani City, maduka yote ya Floor. Nimekwambia ukifika pale viatu ni bei rahisi. Utamuuzia nani hicho kiatu cha kuchomoa hapo mtaani? Kiatu wazee wenyewe wanazunguka na viatu pea hii, pea moja. Haya, kiatu umeiba hapo labda mzee nani huyu? Mzee nani huyu?
Nani Andrew Makala.
Haya, umechukua kiatu cha Makala hapa. Kiatu ndo hicho hicho. Ukipita nacho hapo unamuuzia mtu sana, kwambia kabisa.
Wanakuwa wakijua.
Wanakwambia Makala kaamua kuuza vitu vyake.
Okay. Ukienda huko floor nikaukabidhi silaha unaletea viatu vingapi?
Ndugu yangu.
Tunagawana asilimia. Wewe umeingia kwenye management. Tunagawana asilimia.
Wewe kama ndo wewe sasa, nataka ujasiri wako wewe na silaha zako, uwe jasiri, iba mtaani, ili na mimi kwa ujasiri huu nitafute wenzangu majasiri, sawa?
Zangu 70 zako 30.
Tutafute matairi, wauza matairi majasiri, sawa? Waungane na wauza mafuta majasiri, sawa?
Oh, sawa.
Alafu na watu wanaouza kiberiti majasiri, ili tukuchome moto kwa ujasiri.
Bajani, Bwana wewe kumbe uwezo ujasiriamali ni jasiri mwizi.